Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati nakuja hapa kuna wakulima wakubwa kama 200 wamekufa moyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuwa waliomba kufika kwenye chumba hiki, lakini tukawaambia chumba kimejaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, utuwie radhi kwamba wapo wananchi wengi huko nje waliohitaji kufika. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri pamoja na viongozi wa FAO na wananchi wote kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii kukaribisha sana hapa kwetu Dar es Salaam. Na Dar es Salaam tupo salama, tumeendelea kutekeleza maelekezo yako yote ambayo umekuwa ukitupatia kwa wananchi ambao tunawasimamia. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii tena kushukuru kwa dhati kabisa maendeleo makubwa yanayofanywa na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa muda mrefu tulikuwa tumeganda kwenye political agriculture. Political agriculture ina features zake. Moja ya feature ya political agriculture ni kukatakata miti hovyo. Sifa ya pili ni kulima bila tija. Sifa ya tatu ni kulima kwa kutumia zana za kale pamoja na features zingine. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna transformation kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutoka kwenye the so-called political agriculture kuja kwenye economic agriculture ambayo ina feature mojawapo kubwa ya smart agriculture na kuobserve hayo mambo mengine yote. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kwetu Dar es Salaam hatuna kilimo kikubwa sana, lakini sisi tutabaki kuwa ni masoko ya vyakula vyote ambavyo vinatoka pande nyingi za Tanzania na pengine hata nje ya mkoa wetu. Mimi niendelee tu kumhakikishia Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam watabaki kuwa ni masoko, na kwa mantiki hiyo tusisite kufanya uwekezaji mkubwa ambao wizara hii inaendelea kuwekeza. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kilimo ni uwekezaji kama zilivyo uwekezaji mwingine. Ili mtu aweze kuwekeza lazima aangalie, je, jambo hilo litamlipa kwa maana payback, ataangalia investment to the, I mean return to the investment, ataangalia net profit value, ataangalia internal rate of return anapotaka kufanya hiyo investment yake kwa ujumla wake. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mambo yote haya yanapowekezwa, tusisahau kwamba tunapoboresha masuala ya kilimo tukumbuke pia kuboresha human capital ili iweze kuwa potential. Leo Njombe, Mbeya na pamoja na mikoa mingine ni majiant wakubwa wa kilimo, lakini tukija kwenye masuala ya udumavu wanakuwa tena kama ni mikoa ambayo inaongoza. Kwa mantiki hiyo lazima mambo yote mawili yaweze kwenda kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, tunakukaribisha tena na
Wakati mkuu wa mkoa anasema, anaongelea ile dhana ya political agriculture, alitaja zile sifa. Nikataka kumkumbusha pia kwamba sifa nyingine ni kilimo kwa kutumia kauli mbiu, kwamba kinakuwepo kwenye kauli mbiu lakini kwenye vitendo kinakuwa hakipo. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alichukua hatua kubwa zaidi za kutoka kwenye kauli mbiu na kwenda kwenye vitendo kwa kuongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya mara 5 ndani ya kipindi cha miaka 4 na kuchukua hatua hizi ambazo baadhi ya maeneo tumetoka kuyaainisha yanayohusiana na zana za kilimo.
Na zana peke yake zikiwa hazitoshi kufanya kazi hiyo, Daktari Samia Suluhu Hassan aliongeza bajeti kwenye masuala ya umwagiliaji ambayo yameongezea Tanzania miradi inayohusisha umwagiliaji kutoka takriban miradi 13 kwenda miradi zaidi ya 780. Hivyo hivyo kwenye utoshelevu wa mbegu bora pamoja na mbolea. Kwa ndugu washiriki, nikiwa nakaribia kumaliza, kwa kuzingatia mijadala itakayofanyika katika mkutano huu pamoja na changamoto na fursa zinazojitokeza katika sekta ya kilimo barani Afrika, kilimo kwa dhana pana ikiwa ina mifugo, uvuvi pamoja na subsekta zingine, ninapenda kutumia fursa hii kusisitiza masuala machache ya msingi ambayo ni muhimu kuyapa kipaumbele na kuyafanyia kazi katika vitendo na ushirikiano kwa wadau wote. Kwa vitendo, sio kwa kauli mbiu. Kwanza, ni muhimu kuimarisha uwekezaji katika zana za kilimo rafiki kwa mazingira zinazozingatia mabadiliko ya tabia nchi. Zana hizi zinapaswa kupunguza uzito wa kazi, kuongeza tija, kupunguza upotevu wa mazao na wakati huo huo kulinda mazingira kwa kutumia teknolojia zinazostahimili athari za tabia nchi kama ukame na mabadiliko ya misimu. Uwekezaji huu lazima uambatane na viashiria bayana vya utendaji ili kupima ongezeko la tija, ufanisi wa matumizi ya rasilimali na mchango wake katika kuhimili athari za tabia ya nchi. Pili, tunapaswa kuhakikisha ushiriki mkubwa na wa makusudi wa sekta binafsi katika uzalishaji, usambazaji na utoaji wa huduma za zana pamoja na zana za kilimo. Serikali zetu zinapaswa kuweka mazingira wezeshi ya sera, sheria na vivutio vya uwekezaji ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu na kuongeza upatikanaji wa zana za kilimo na kupunguza gharama kwa wakulima. Nachomaanisha, hatua hizi zinapaswa kutekelezwa kwa mikataba na mifumo ya ubia ili sekta binafsi iweze kushiriki kikamilifu na ubia ulio wazi na unaopimika ili kuhakikisha ushiriki wa sekta binafsi unaoleta thamani halisi kwa wakulima na uchumi wa nchi zetu. Tusitekeleze mikakati hii bila kushirikisha sekta binafsi. Tatu, ni lazima kuwezesha vijana na wanawake kushiriki kikamilifu katika biashara na ubunifu na utoaji wa huduma za zana za kilimo. Hili ni kundi lenye nguvu kazi kubwa, ubunifu na uwezo wa kuleta mabadiliko ya haraka endapo litapatiwa mafunzo, mitaji, teknolojia na fursa za masoko. Uwezeshaji wa makundi haya ni msingi wa maendeleo jumuishi na endelevu. Uwezeshaji huu unapaswa kupimwa kwa viashiria mahususi vya ajira, uanzishwaji wa biashara endelevu na ushiriki wa vijana na wanawake katika mnyororo wa thamani wa zana za kilimo. Na nne, nitumie fursa hii kusisitiza umuhimu wa kuimarisha tafiti, mafunzo na matumizi ya teknolojia za kidigitali katika sekta ya kilimo. Hiki tulichokiona leo, unaona jinsi ambavyo kinapunguza kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa kwa siku nzima. Sasa inaweza ikafanywa kwa dakika chache kama ambavyo tumetoka kuelezewa hapa. Teknolojia za kidigitali zina nafasi kubwa katika upangaji wa uzalishaji, utoaji wa huduma za zana za kilimo, usimamizi wa taarifa na ufuatiliaji wa matokeo ili kuhakikisha uwekezaji una tija na unaleta matokeo yanayopimika. Matumizi ya teknolojia hizi yanapaswa kuungwa mkono na mifumo madhubuti ya ufuatiliaji na tathmini ili kuhakikisha tafiti na bunifu zinatafsiriwa kuwa ni suluhisho halisi kwa wakulima wetu. Na tano, nisisitize pia umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa mifumo ya zana endelevu za kilimo barani Afrika kwa kuunganisha kikamilifu na sera, mikakati na mipango ya kitaifa. Ulinganifu huu utaimarisha utaratibu na uratibu wa kikanda, kuepusha mwingiliano usio na lazima wa afua na kuhakikisha juhudi zetu za pamoja zinaleta mabadiliko halisi katika maisha ya wakulima. Utekelezaji wa FSAMA unapaswa kuwekewa malengo ya wazi, ratiba za utekelezaji na mifumo ya uwajibikaji inayowezesha kupima maendeleo na athari kwa kiwango cha kikanda na kimataifa. Kwa ndugu washiriki, tuweke malengo yatakayopimika, tuwalenge na wahusika watakaosimamia masuala hayo ambayo tunakubaliana katika kikao hiki. Tusiandike ile barua ya kwa yeyote anayehusika ambayo huwa haijibiwi. Ninaomba wadau wote, serikali, sekta binafsi, taasisi za tafiti, mashirika ya kimataifa na washirika wa maendeleo kuyachukulia masuala haya kama ajenda kwa pamoja inayohitaji uwajibikaji, ubia na utekelezaji thabiti.